Safi rafiki yangu, za wewe? Niko zangu nyumbani mwaya namsubiria mheshimiwa. Ndo hivyo, si unajua ukishaolewa kampani zingine lazima uziache. Haina shida bwana. Kesho basi tutaonana ofisini. Aya, sawa.
Baby. Nishafika nyumbani tayari. Nitakupigia baadaye. I love you.
Hey, siku zote nilikuwa nasikiaga. Leo nimepata uhakika. Uko unaongea na nani?
Nilikuwa naongea na hawara yangu. Wewe mwanamke unapata wapi? Unapata wapi ujasiri wa kunipiga mpumbavu mmoja?
Nakwambia nimepata. Nisikilize nikwambie.
Ujasiri wa kunipiga unapata wapi?
Nimeupata kwa sababu sikutaki tena. Kuanzia leo mimi na wewe basi.
Nisikilize nikwambie mwanamke. We, tulia, tulia.
Pige.
Nisikilize nikwambie.
Yes.
Nisikilize nikwambie.
Ongea.
Toka mwanzo nilivyokuwa ulikuwa hujui tabia zangu.
Ndo nimezijua sasa hivi.
Ndio umezijua. Eh?
Yes.
Sasa unataka uamuzi gani? Unachukua uamuzi gani?
Sasa sikiliza nikwambie. Kuanzia leo mimi na wewe basi.
Pumbavu.
Sikiliza. Tunaenda kwa mchungaji tukavunja hii ndoa. Siwezi kuendelea na wewe.
Kwa unataka mimi tukavunje ndoa kwa mchungaji, si ndio?
Yes.
Twende mama.
Twende. Twende, unasubiri nini?
Twende. Mimi mwanamke mpumbavu, twende mpumbavu.
Unanivuta nywele zangu, unanivuta.
Twende huko.
Nitakupiga na jiwe.
We, subutu uone. Na nini?
Nitakupasua pumbavu.
Ndakumbavu.
Twende.
Twende mpumbavu.
Jione linaanguka anguka ovyo.
Odi, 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 odi.
Tumekuja hapa kwa lengo moja tu, tunaomba tusirefushe maneno.
Tuliza jazba mama.
Mama, naomba mtuachanishe tu, nimemchoka huyu mwanaume,
Mama mchungaji, naomba msikilize.
Nawaomba,
Naomba msikilize.
Haya,
nimemchoka huyu mwanaume.
mchungaji huyu hapa,
tupige magoti, piga magoti.
Nimekuchoka huyu mwanaume, nimekuchoka.
mchungaji huyu hapa. No, naomba, naomba
Nimekuchoka.
Tuheshimu mtumishi wa
tiini sauti ya Mungu
Sawa,
Mungu.
Sawa mama.
Haya, tupige
tumesema.
muwapo mahali hapa.
magoti.
Sawa.
Sawa.
Tupige magoti.
Sawa.
Mchungaji waike mkono wao. Nasema asante Mungu kwa jioni ya leo. Wewe ndio mfalme wa wafalme. Wewe ndio umeunganisha hawa na hakuna mwanadamu yeyote atakayekuja kuwatenganisha.
Chini,
Wewe uliunganisha hawa katika madhabahu yako na waliapa wenyewe kwa kiapo chao wenyewe kwa kinywa chao chenyewe kwamba hawatatengana wala hawataachana. Nami leo Mungu wangu, wewe ndio mfalme wa wafalme.
kwa
Nami nasema nashusha ule upanga wako wa moto, nashusha ule upanga wako wa ajabu, nashusha ule upanga wako wa kifo, kwa kuwa wenyewe wametaka wenyewe kuachana.
jina kwa jina la Yesu.
Nami natenganisha kichwa yao mmoja ili waweze kuachana, ili waweze kuachana kwa rehema zako. Asante Mungu, nikiamini kwamba wewe ni mweza.
Baba mchungaji, wamekimbia, wamekimbia.
Amen. Jesus. She.
Kuna nini kinaendelea?
Kwani Mungu ni mkubwa.
Mkono wa Bwana.
Alikwambia tu, kwani amekuja hapa amekwambiaje? Yaani
Lakini kweli jamani, ni Mungu, ni Mungu. Hizi ndoa zina changamoto sana baba mchungaji.
Lakini kilichounganishwa na Mungu hakuna mwanadamu anaweza tenganisha.
Kabisa.
Yaani kumbe wachungaji wa Kimasai hawafai hadi sime afu pale.
Kwa nini?
Haki ya Mungu pale si ulikuwa unaongea tu na mama yako eh.
Mke wangu nisikilize nikwambie kitu. Mimi sitaki ugomvi na mke wangu, mimi bado nakupenda.
Haki ya Mungu. Yaani wewe pale ulikuwa unaongea na mama yako pale, nimeamua tu kuja.
Yaani kuanzia leo nakwambiaje mke wangu?
Mimi mwenyewe nakupenda.
Wewe twende nyumbani, nisikilize nikwambie kitu.
Mimi mwenyewe nakupenda siku.
Nisikilize nikwambie kitu mke wangu. Yaani kuanzia leo upumbavu wote mimi naacha.